Tuna maabara nzuri, ina vifaa vya kutosha.
Ni mwaka 2018 ambapo serikali ya awamu ya tano ilitoa fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa kituo cha afya kilichopo kata ya Ipinda wilayani Kyela mkoa wa Mbeya. Kwa upande wao, wananchi wameunga mkono juhudi za serikali kwa kuchangia kufyatua matofali pamoja na kusomba mchanga katika kukamilisha ujenzi wa kituo hicho cha afya. Ujenzi wa kituo hicho umekamilika na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Asa Mwakalinga anaelezea namna wananchi wa eneo hilo walivyojitoa kushiriki ujenzi huo.
Katika majengo haya yanayoonekana, wananchi walichangia matofali kwa asilimia yote. Tofali zilitoka kwa wananchi. Tulianza ujenzi huu kukiwa na ufanisi mkubwa sana, kwa sababu wananchi waliitikia kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo tulisajili mafundi kwa gharama nafuu sana, kwa gharama za kawaida, sio za ukandarasi, na tulianzisha ujenzi mapema sana. Kubwa zaidi sisi tulisimamia kama wananchi, kwa hiyo ilitusaidia sana kuepusha gharama kubwa tofauti na ambavyo tungeajiri mkandarasi. Siri ya mafanikio makubwa ya mradi wetu ni kujituma kwa wananchi wote kwa ujumla.
Kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kyela, Mariam Isa Ngwere, amesema kwa sasa mbali ya ujenzi na ukarabati wa majengo kukamilika, tayari wamepokea vifaa tiba na huduma zinatolewa kwa kiwango kikubwa.
Kabla ya ukarabati na ujenzi wa hii miundombinu ambayo inaonekana, kituo kilikuwa kinahudumia kwa siku wagonjwa wasiozidi hata 30, wagonjwa wanaofika kwenye jengo letu la wagonjwa wa nje. Lakini kwa sasa hivi tunahudumia wagonjwa 80 mpaka 120 ambao wanatoka ndani ya kata na nje ya kata na hata nje ya wilaya yetu ya Kyela. Siri kubwa ya mafanikio ni serikali kuweza kuwakumbuka wananchi kwa kuboresha eneo zima la sekta ya afya na wananchi kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika maboresho haya.
Feda Lwembe na Veronica Mtega ni akina mama ambao wamehudumiwa kwa kujifungua katika kituo hiki na wanazungumzia changamoto zilizokuwepo hapo awali.
Na tunashukuru sana kwa kutuletea hospitali kubwa. Tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa tuna majengo madogo, tulikuwa tunateseka sana wakati tunajifungua, kelele zilikuwa nyingi.
Si wajawazito, majengo yalikuwa karibu na njia, kwa tunapata shida sana wakati wa kujifungua. Hata mama mjamzito kumbana uchungu tunapata kelele sana kupitia na watu wa barabarani.
Adelina John Bosco, Maelezo TV.
Tunatekeleza 2019.